Serikali mkoani Mara imeziagiza halmashauri zote mkoani humo kutunga sheria ndogo zitakazosimamia kikamilifu udhibiti wa uchafuzi wa mazingira unaofanywa na baadhi ya watu, na ikiwa ni pamoja na kuwatoza wanaotupa taka ovyo, na hivyo kufanya mkoa wa Mara kuwa miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa usafi na utunzaji wa mazingira. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Naano alipokuwa akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa katika kuadhimisha siku ya kufanya usafi inayotekelezwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ikiwa ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Ni wakati mwafaka kwa halmashauri kuanzisha sheria ndogo kama za Moshi kwamba ukitupa taka unalipa faini shilingi 50,000. Tukianzia utamaduni, mji wetu utakuwa msafi. Tunaanzia 50,000, atakayeleta taarifa anachukua 30,000, 20,000 na kwa halmashauri. Tumeweka sehemu za kutupia takataka huko katikati ya stendi yetu. Tunafanya usafi leo, alafu baadaye mtu anakunywa tu maji, anatupa chupa ya maji hapo, ganda la ndizi, guzi la mahindi.
Kuanzia tarehe 1 ni wiki la mazingira ambayo tutamalizia tarehe 5. Tulikuwa tumepanga leo tufanye operation kama kianzio cha kufanya usafi, lakini tutaendelea tarehe 1 mpaka tarehe 5 tumepanga kuendelea na kupanda miti.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki katika zoezi hilo wakaunga mkono jitihada hizo, kwani zitasaidia kuweka mkoa katika hali ya usafi tofauti na ilivyo hivi sasa.
Atusambazie nyenzo barabarani, atuwekee madampo ya kuweka takataka barabarani, tunapata shida.
Ziongezeke nguvu, usafi ufanyike wa kuonekana, uchafu umezidi. Yani kifupi ni kwamba inataka kama vile kuisha lile swala la usafi.
Kwa hiyo wananchi tunaomba hizo changamoto waachane nazo, watumie choo vizuri.
Usafi tangia nimezaliwa mwaka 65 tuko tunafanya usafi, lakini sasa hizi usafi umekuja kutuharibia biashara.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.